Juu tunaendelea na kozi yetu. Kwa wale watu ambao ni wageni, karibuni sana. Kwa wale wenyeji nao karibuni sana. Hii ni sehemu ambayo napenda kuwaonyesha kuhusiana na hizi gig zetu. Nilishatoa maelekezo ya kwanza kwenye video zile za mwanzoni kuhusiana na aina za gig na unawezaje kuanza. Na nilisema kabisa kuna zile gig za mwanzoni ambazo watu wote ambazo mnatakiwa waziconsider ambao hawana ujuzi. Lakini kama una ujuzi unaweza ukaskip na ukaenda kuna nini. Guys, Fiverr wanaruhusu uwe na akaunti moja tu. Mimi nimeona nimefungua akaunti kama tatu hivi. Tatu au mbili, lakini nimetumia majina tofauti. Kwa hiyo wanaruhusu uwe na akaunti moja. Ukifungua akaunti mbili ukitumia jina lile lile moja itakuletea shida kidogo. Kwa hiyo you have to be very careful na hiki kitu. Hata kama unataka kufungua gig tofauti, unaruhusiwa kuweka gig hata 10 hata 20 ambazo zina tofauti tofauti. Lakini kikubwa unachotakiwa kufanya ni kuweka gig za aina moja ili uweze kuvutia wateja, kwa sababu wenzetu wapo yani wapo wanahitaji professionalism. Kwa hiyo kuona una danda danda, leo umeweka proofreading sijui, kesho umeweka translation, kesho kutwa umeweka graphic design, kesho kutwa umeweka website designing. Wanaona kwamba huyu mtu hajielewi. Sawa? Utaandika hapo, tutaingia kwenye nani yetu ya Fiverr. Kwa hiyo kama hapo Mr. Kileleni, logo yangu hiyo, jina langu kama hilo hapo lipo. Kuna baadhi ya gig niliziweka, kwa mfano statistics impression 46. Kuna gigi niliweka gigi kama ngapi? Kama mbili tatu hivi. Kwa hapo inaonekana sijapata kitu chochote. Na kingine guys, nyinyi ambao mnaanza na wale watu wote ambao ni wageni kwenye haya majukwaa, msikate tamaa mapema, sawa? Kama hapo mnavyoona hii gigi, hii ilikuwa tarehe 15 Septemba. Hapana, hii tulifungua toka nini? Hii tarehe 15 Septemba na nahisi ilikuwa ni nani? Hii gigi tulifungua mwezi huu wa 9. Huu ni mwezi wa 9. Mwezi huu wa 9 ndo tulizianza hizi gigi. Kwa hiyo inamaanisha hatuna muda mrefu. Kwa mfano kama hii hapa kuna gigi ambazo niliziweka humu lakini hazijawa published. Nitawaonyesheni. Haina shida. Okay, kwa hiyo tunakuja hapa, hapa kuna earnings, kuna my profile, alafu kuna shared gigs. Alafu kuna availability, kuna manage gigs. Kwa hiyo tutaingia hapa kwenye manage gigs. Na hisi tunaelewana hapo. Tunaingia hizi hapa manage gigs. Kuna kitu nataka nikuonyesheni kidogo. Umeona? Hizi ni gig ambazo mimi niliziweka. Sio nyingi. Nimeweka hela nyingi sana hizo kama mnavyoona hapo. Price ambayo nimeweka kidogo ni kubwa. Idea nzuri guys ya kuanza, price usio unaweka kubwa sana kama hivi mimi nilivyoweka. Sawa? Kitu ambacho tunatakiwa tufanye sisi, tunaweka price ndogo. Ukiweka price ndogo maana yake ni nini? Maana yake itawavutia. Usiweke ndogo zaidi, mtu ambaye anaweza kuhitaji kuna nini, anaweza kuona kama wewe upo desperate sana unahitaji hiyo hela. Lakini unaweka katika kile kiwango ambacho kinafaa. Mimi mwa price nilizoweka ni nyingi yani. Na hapa nimeweka ni humu kuna idadi ya video niliziweka, ndio maana unakuta kama hivi. Umeona? Niliweka idadi ya time. Hii hapa ni 5 minutes, hii ni 10 minutes and this one is 15 minutes. Kwa nimeweka hii hela lakini ninao uwezo wa kupunguza. Sawa, ili niweze kuvutia wateja wengi naweza nikapunguza, labda nikaweka hii ya dakika 5 naweza kuweka labda $15 au dola 15. Hapa nikaweka dola labda hiyo 35, and then huku nikaweka hata dola 50. Umeona, ili mradi nivutie, kwa sababu watu wengi ambao wanatoa background cover, kwa mfano kama tukiplay, umeona hii nimetoa background cover. Na mkiangalia this is very simple and very easy. Msione kama hapo labda ukasema mimi ni genius sana, na ni tools tu ambazo tunazitumia kwa ajili ya kufanya hivi vitu. Kuna baadhi ya tools nishazionyesha. Kwa hapa ndo nasema sio na enhance. Maelezo haya, maelezo guys tunajua wote tumeshayafanya, tumeshayaonyesha haya. Nilikuwa nataka niangalie impression lakini haina shida, tutakuja kuzicheck siku nyingine. Okay. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni nini? Nilikuwa sitaki kuja kuonyesha hii. Hii ninaonyesha tu hizi gigi ambazo zipo. Hizi humu kuna baadhi ya gigi ambazo nilikuwa nazo. Zilikuwa hazijatoka kwa sababu nilitakiwa ni nipate nini kile nifanye ile mitihani ndo zile gig ziwe published. Kwa hiyo zipo nyingi. Kwa ujumla hapo zinaweza zikafika hata 10. Hapo nimeziweka tatu zile ambazo hazihitaji mitihani. Kwa hiyo hivi sehemu zingine zote tunajua guys, hii profile haina shida sana, tulishaonyesha hivi vitu vyote hivi, sawa. Hizo gigs ambazo zipo, reviews bado sina reviews kwa sababu sijapata kazi yoyote ambayo mtu kai nani. Kwa hapa kuna hii ya video, hii background removal. Background bei yake kubwa kwa sababu sijaweka moja moja, nimeweka na remove hizo na ni nyingi. Unakuta number of images umeziona hizi. Image hapa 200. Kwa hiyo image 200 ni bulk. Nimeweka kama gig ya bulk. Unaona? Bulk. Na hii hapa na images 50. Ku remove background nimeweka bei zake hizo. Kwa hiyo gig yoyote unaweza kaitengeneza. Kwa hiyo sasa leo nataka nifanye kitu kimoja kizuri. Kitu kikubwa ambacho nataka nifanye ni kimoja. Nataka niwaonyeshe aina ya gig ambazo tunatakiwa tuvifanye. Tuingie hapa Fiverr. Hapa fiverr.com. Ambacho nataka nifanye, nataka nionyeshe aina ya gigs, alafu na zile ambazo nitaanza zile ndogo, nitakuja za kati, alafu nitakuja za juu. Najua kuna baadhi ya watu nilishaonyesha hiki kitu, lakini hapa tunataka tuanze tena upya ili mradi watu wote tuwe tupo kwenye sehemu moja. Kwa hiyo gig ya kwanza kabisa ambayo huwa nawashauri watu wafanye, ambayo ni rahisi, maana yake hizi ni gig zile rahisi. Jamani guys, ya kwanza ni translation. Kama utaweza weka wewe, si unaongea Kiswahili, weka translation ya Kiswahili Kiingereza au Kiingereza au Kiswahili Kichina, unaweka yoyote ile, kwa sababu at the end of the day unaona translation hiyo ndio gig ya kwanza kabisa. Kuna vifaa vingine vingi ambavyo watu wanaweza wakatumia kwa ajili ya kufanya translation. Kuna watu wengi wanajua kuna baadhi ya vifaa nitakuja kuwaonyesha, lakini kikubwa zaidi tunaweza kutumia ChatGPT na ikatafsiri vizuri kabisa. Yes, sometimes huwa ina makosa, lakini mimi nimefanya ufafanuzi unani wangu imenionyesha. Sawa, mimi sihitaji kujiunga. Inafanya kazi vizuri vizuri sana. Nime translate mimi blog nyingi tu, blog post, na zime translate vizuri. Japokuwa kuna baadhi ya nani ambazo huwa zinatumika. Kuna baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika, tools tunaziita. Lakini ChatGPT inatosha kwa mtu ambaye unaanza na inatafsiri vizuri mno kuliko unavyofikiria. Kuacha stories zingine watu wanaosema oh, inawezekana ikatafsiri vibaya. Hapana, inatafsiri vizuri kwa sababu ina data zote kwenye mtandao. Kwa translation kama hiyo unaweza kuona translation unaweza kuweka Swahili uone kina nani ambao wanatoa. Umeona hawa masela wa Tanzania hapa. Tena huyu jamaa ni level 2 kabisa, inaitwa Gabriel, translate English to Swahili. Umeona translate Swahili English au hapa wa Kenya. Wana wenzetu wa Kenya wapo vizuri, yani hawatakagi masiara yani. Hawa level 2 wengi wanakuwa wa Kenya. Dr. Angela translation text and audio. Umeona dola $5, dola $5. Umeona wameziweka hizi wameziweka kwa ajili ya nini? Wanao wanajua hawa wa Kenya. Wa Kenya wapo wengi sana huko. English to French, Swahili. Umeona? Kwa hiyo ni hiyo na ni ya kwanza. Kwa hiyo tools zipo nyingi, lakini kwa mtu ambaye unaanza hauna haja kuanza kuhangaika na matool mengine. Wewe weka kwenye Kiswahili tutashangaa inakuja yani vizuri kabisa. Ya pili guys, nilisema hii testimonial. Testimonial, watu wanaenda kufanya testimonial, video testimonial. Umeona imekuja yenyewe tu hapo. Umeona watu wanatoa zile video testimonial, professional video hizo hapo. Maana yake hii unaweza ukachukua tu hata ukachukua hata nini kamera yako unakaa nyuma, sio lazima uwe na background nzuri. Hata kama ikiwa mbaya, una uwezo wa kutoa background ukaweka background nyingine ya picha yoyote inaweza katokea fresh kabisa. Unaweza kusimama sehemu as long as umevaa vizuri, umependeza, unafanya translation hizo hapo. Watu wanapiga hadi dola 70 kwa translation. Unaweza kukuta kwa mfano tuchukulie kama huyu hapa ana dola hiyo 70, unaweza shangaa hata hana nani nyingi. Tuangalie hapa, utataka nijiunge. Okay, this one here. Tuangalie dakika ambazo wanatoza. 10 days, custom add logo, custom outfit, background, full HD, full body shots available as an extra.
Words included, price is based on word count. Kwa hiyo huyu anachaji kwa maneno. Umeona maneno 150, 300. Huyu hapa maneno 150, maneno 50. Hii maneno 150, na hii maneno 150. Mbona zinafanana? Day of delivery hii 7, hii siku 10. Kuna kitu kitakuwa kimeongezeka. Okay, haina shida. Guys, nataka niende haraka haraka. Hiyo ndo ni video testimony. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya video testimony na mambo yakaenda fresh kabisa. Kwa tukitoka kwenye video testimony tunakuja kwenye nini? Nani ya pili inaitwa script writing. Hebu ngoja kwanza. Sio script. Hii ni script writing. No, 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 ngoja. Ya pili ni proofreading. Proofreading jamani, kwa wale ambao hawajui ni kama kuna nini, unapewa kazi ya mtu alafu unaisoma, ndo ku proofread na kuedit. Umeona hizi hapa. Wanachaji $50, hiyo ni proofread. Proofread tunatumiaga tool fulani inaitwa, ngoja niangalie hapa. Inaitwa Grammarly, ndio tunatumia kwenye proofread. Hii mbona siwezi kufungua? Hizi huku chini, okay. Nishaziona. Ngoja tuingie kwenye Grammarly. Kwa hizi tools kama kuna mtu atahitaji kuhitaji hizi tools utaniambia unapataje. Maanake kwa mfano kama Grammarly unachaji wanachaji $12 kwa mwezi. Kwa hiyo una uwezo wa kupata Grammarly kwa ajili ya proofreading yako. Umeona hii hapa ndo Grammarly. Mara nyingi symbol yake inakuwa, image yake inakuwa, ngoja tuonyeshe hapa image ya Grammarly jinsi ilivyo. Naona haitaki kuonyesha. Kinakuja. Okay, hiyo ndo proofreading. Inaonekana kama hivi. Umeona hizo ndo logo zake. Sawa? Mbona ipo slow sana? Okay. Kwa hiyo ni Grammarly ambayo inatumika kwa ajili ya proofread. Tutakuja kuonyeshana siku zijazo. Grammarly. Hapa naona sio kwenye website yao. Hawa na nini nao? Muda mwingine wao wanatoaga vitu vya ajabu ajabu. Baada ya kunipa website wanaanza kunipeleka sijui wapi. Hii hapa grammarly.com. Website yao inakuwa chini kabisa. Okay, kwa hiyo hii ndio inatumika kwenye kuproofread, na kwa wale watu ambao utakaohitaji unaweza kuja kufanya session ya hii kitu, sio lazima. Ipo kwenye nini? Kazi nyingine inayofuata, inaitwa testimonial video tayari, proofreading, translation tayari. Kwa hizo 1 2 3, tatu hizo. Ya nne inaitwa blog comment. Hiyo tushai kuiona watu ambao wana comment. Mtu anaenda ku comment kwenye video, comment writing, commercial video, animated commercial, comments in voice over, in search engine optimization, post comments. Hiyo hapo post comment. Kwa hiyo una uwezo wa ku write best comments, share. Kwa hiyo inategemea na wewe unahitaji. Kwa hiyo mtu ana nini, unaenda ku comment pale, kama comment 100 au 500, wengine inategemea na wanachaji kiasi gani. Sawa, nikiingia hivyo unaleta huko kwenye Fiverr kabisa. Okay, haina shida. Okay, kwa mfano kama huyu, we will like 20 posts and comment from 25 account. Kwa hiyo umeona hii hapa guys, hii kazi huyu jamani level 2. Hana nani, hana kazi. Okay, bado level 2 hana kazi. It was a pleasure working with Mohamed, excellent seller and always. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza akaunti zako za YouTube. Kwa mfano kwenye YouTube unaweza kutengeneza, ambao it's very easy, kwenye Gmail, kwenye nini, unatengeneza account hata 10 au 20 au 50. Unaenda kucomment kwenye nani ya nini, maana yake hizi zinakuwa kama ni fake comment. Mtu anahitaji zile reviews kwamba hii bidhaa nzuri sijui nini na nini, umeona watu wananunua, ni sawa sana zile views, watu wasanii wananunua views, ndo hizi hapa, umeona. Kwa hiyo hii ni service unaweza kuuza Fiverr. Umeona, anasema I will like 15 posts, umeona, aina atalike post zako 15 na kucomment kwenye 10 different organic accounts. Kwa ambayo organic accounts maana yake account wewe unaweza ukazifungua. Sawa guys, unachaji kwa dola, huyu hapa anachaji dola ngapi? Dola 20. Umeona? Sasa dola 20 almost, hiyo ni karibia 52,000, 53,000. 60,000 hiyo ni karibia elfu ngapi huko, umeona? Kwa hapa yani this is it guys. Kwa hiyo wewe tunaweza kutengeneza hata akaunti 500. Umeona? Ukaenda kucomment kwa mtu.
Akaunti 500, lakini kwenye kule comment mara nyingi huwa wanatumia VPN ili uchange IP address na uchange location. Hiyo nakupeni tu kama nani ya ziada ili muweze kuelewa tofauti. Okay. Haya, hiyo ni ku comment guys. Kwa hiyo unaweza kutengeneza hiyo gig yako ya comment. Online survey hizi najua hizi survey watu wengi sana wanazifanya. Umeona? Mtu anaweka gig yake, conduct your online survey with really nini. Kwa hiyo ngoja niende haraka haraka. Inayofuata business names. Hii business name guys, hizi tunazijua business names. Haya majina, hii tunajua hii kazi unaweza kuiweka kwenye ChatGPT na kufanya kazi vizuri. Business names, logo design. Umeona? Mtu unampa majina anaona chaji hela nyingi, 15 ngapi huko. Mimi nazitaja hapa hizi, wewe uziandike, tafuta karatasi na kalamu. Hizi ni zile za nini, resume. Hii resume guys tunajua resume na CV unaiandika vizuri tu kwenye Canva, unaweza kuandika kwenye nini. Kwa mtu wowote ambaye atakayehitaji hizi ninazozifanya ninazozisema ili aweze kuinani kwa undani ataniambia ili tuweze kuingia kwenye moja baada ya nyingine. Kwa wale ambao watahitaji zaidi wataniambia, lakini nitazifanya, lakini sio nyingi sana. Kuna baadhi nilizionyesha, lakini sio nyingi sana. Kwa resume unaweza kuandika kwenye ChatGPT na Canva na CV vile vile. Alafu hapa kuna poems ya haya mashairi tulishaisema. Kwa hiyo unaweza kuandika mashairi yako kwenye ChatGPT ukatranslate kwa Kiswahili ukaandika nyimbo yako. Yeye imekutengenezea nyimbo, write poem $5, $15, inategemea na mashairi mangapi. Kwa hiyo ndio hivyo guys, hizo kazi zote hizo. Poem na song, andika songwriter. Umeona? Watu wanaandika nyimbo, umeona mtu anaandika nyimbo kwa $200, mwingine $40. Ambazo nyimbo guys unaandika kwenye ChatGPT tu, write me a song sijui about what what. Ngoma inapiga hapo, wewe unapita hivi. Ngoja nikuonyesheni moja hapo, nilikuwa sitaki kuonyesha lakini chat hapa ChatGPT nataka nikuonyesheni tu jinsi ya kuandika nyimbo. Nilikuwa sitaki kuiweka hii, maana nataka niende haraka haraka. Kwa hiyo hebu iandike nyingine ni short stories, nyingine ni website ya software testing, watu wanaotest website ya software, wengine kuna remove background ambayo nimeiweka ile, album covers. Hizi guys nilishazisema hizi zote. Introduction video, script writing, introduction video tulishaziona, video ambazo hii nakumbuka tulitengeneza kwenye Renderforest. Kuna video bolt na tulishaiona. Kwa hivyo vitu vyote tulishaviona guys. Script writing tayari tulishaisema. Kwa hiyo hiyo inayofuata guys nilizozisema baada ya kutoka poems and songs, inayofuata ni short stories. Unaweza kuandika short story, website software testing, kuna watu wana test hizi nilishasema. Remove background nimeshaiona. Ku remove background maana yake kuna video au kuna picha unatoa ile background ya nyuma unabadilisha unaweka nyingine. Kuna album covers, hiyo nilishaionyesha. Introduction, hizo introduction pamoja na nani tulishazifanya hizi. Okay, haina shida. Naona imekataa. Okay, basi haina shida. Kwa kama imekataa tutaendelea na kazi yetu. Hiyo nilikuwa nataka nionyeshe tu. Wengine short stories. Short story, unaona short story, book writing kwa unaweza, lakini ukiweka short story maana yake lazima utaingia kwenye ile sehemu ya uandishi, kwa lazima utafanya mtihani. Kwa hiyo unaweza ukaachana nayo, maana yake lazima utafanya mtihani. Room background, album intro. Na mnakumbuka hizi intro tulishazifanya, intro za kwenye YouTube au kwenye nini? Intro YouTube, umeona hizo? Tuliona kule kwenye Renderforest tulivyokuwa tunafanya. Unaona 500 intros, make YouTube high quality intro. Nakuja. Okay guys, tunaendelea. Okay, mpaka hapa ya mwisho ilikuwa ni script writing. Script writing tunajua guys. Sasa hata kama ukiandika script writing kinachotokea utawekwa kwenye ile nani ya nini ya kuwrite. Umeona huyu anachaji $150. Yaani huyu anaandika YouTube script writing. Huyu jamaa ndo top rated kwenye zile short YouTube shorts zile. Umeona? Top rated seller YouTube shorts, yeye ndo anaandika zile 20 minute YouTube script Unaona ameweka 20 minutes. Huyo alikuwa anaandika zile YouTube script that drives the retention. Alikuwa anawekaga shorts tu. Labda hii itakuwa ni gig yake nyingine. Umeona? Maybe professional YouTube script that drives the retention. Naona video nyingine. Unaona? Hii itakuwa ni video nyingine. Okay guys, kwa hiyo hizi ni zile baadhi ya gigi za kwanza. Kwa hiyo nikitoka hapa tunakuja kwenye medium. Hii ni low, wale low entry kabisa, hizi ndo videos zao.